Israel yashambulia kituo cha nishati kinachomilikiwa na Wahouthi nchini Yemen. Maelfu wamiminika mitaani nchini Israel kushinikiza kusitishwa kwa mapigano na kuachiliwa kwa mateka. Karibu sana kwenye Zilizovuma wiki hii. Jina langu ni Onesmo Sangalali na hii ni Global TV. Jeshi la Israel limethibitisha hii leo Jumapili kwamba limefanya shambulio dhidi ya kituo cha nishati kinachodhibitiwa na kundi la Wahouthi nchini Yemen. Shambulio hilo limetekelezwa siku chache tu baada ya Israel kudai kuzuia kombora lililorushwa kutoka Yemen kuelekea maeneo yake. Kupitia msemaji wake Avichai Adraee, jeshi la Israel lilieleza kuwa limefanya mashambulizi dhidi ya maeneo ya kigaidi ndani ya Yemen, likilenga miundombinu ya nishati inayodhibitiwa na Wahouthi. Hata hivyo, hakutaja eneo kamili la operesheni hiyo, lakini alieleza kuwa shambulio hilo lilifanyika katika maeneo yanayodhibitiwa na kundi hilo karibu na mji mkuu wa Sanaa. Kwa upande mwingine, chombo cha habari cha Al Masirah ambacho kina uhusiano wa karibu na Wahouthi kiliripoti kwamba shambulio hilo lililenga kituo cha umeme cha Haiz kilichopo katika wilaya ya Sanhan kusini mwa mji wa Sanaa. Taarifa hiyo ilieleza kuwa shambulio hilo lilitekelezwa kinachoelezwa kuwa ni uchokozi wa Marekani na Wazayuni. Ripoti kwa vyombo vya habari vya ndani vilieleza kuwa milipuko mikubwa ilisikika katika eneo na kusababisha jenereta za kituo cha nishati kuacha kufanya kazi. Tukio hilo limeathiri huduma za umeme katika maeneo kadhaa ya mji mkuu na viunga vyake. Kwa mujibu wa Al Masirah, chanzo kutoka ulinzi wa raia kilieleza kuwa vikosi vyao vinaendelea na jitihada za kuzima moto uliozuka kufuatia milipuko hiyo. Mashambulizi haya ni ya pili kufanywa na jeshi la wanamaji la Israel nchini Yemen. Kisa cha kwanza kilitokea mnamo mwezi Juni ambapo Israel ilishambulia bandari ya Hodeida inayodhibitiwa na Wahouthi kwa kile kilichoelezwa kuwa ni kujibu vitisho vya mashambulizi dhidi ya meli za Israel na washirika wake. Wakazi wa Sanaa waliripoti kusikia milipuko mikubwa mapema hii leo, hali iliyozua taharuki na hofu miongoni mwa raia. Mashambulizi haya yanakuja katika wakati wa kuongezeka kwa mvutano katika eneo la Mashariki ya Kati, hususan kati ya Israel na makundi yanayoungwa mkono na Irani kama Wahouthi ambao wamekuwa wakifanya mashambulizi ya makombora na droni dhidi ya Israel tangu kuzuka kwa mzozo mpya wa kanda hiyo. Waandamanaji walimiminika mitaani kote Israel hii leo Jumapili, wakianza mgomo mkuu wa kitaifa ulioitishwa na familia za waliopoteza wapendwa wao na jamaa za mateka, wakikusanyika katika maeneo kadhaa wakidai kusitishwa kwa vita vya Gaza, kurejeshwa kwa wote wanaoshikiliwa mateka na makundi ya kigaidi ndani ya ukanda wa Gaza. Kufikia alasiri, polisi walikuwa tayari wamewakamata waandamanaji zaidi ya 30 kote nchini baada ya wanaharakati kufunga barabara katika baadhi ya maeneo na maafisa wa polisi walikuwa wakijaribu kuzifungua barabara hizo. Nje ya jiji la Yerusalem, polisi walitumia kanuni ya maji kuwatawanya waandamanaji walioketi barabarani ndani ya handaki lililoko nje ya barabara ya 16 inayoelekea mji mkuu. Huko Tel Aviv, waandamanaji 11 walikamatwa kwa madai ya kuvunja utaratibu wa umma na kuathiri kiasi kikubwa uhuru wa watu kusafiri, kwa mujibu wa taarifa ya polisi. Asubuhi nzima Jumapili, waandamanaji walifunga sehemu kadhaa za barabara kuu ya kwanza inayounganisha Tel Aviv na Yerusalem, pamoja na barabara ya Begin huko Yerusalem, barabara ya Ayalon huko Tel Aviv, barabara ya 4 kwenye mzunguko wa Ranana, barabara za 65, 75 na 86 kaskazini mwa Israel na barabara ya 443, 40 na 44 katikati mwa nchi hiyo. Waandamanaji pia walikusanyika nje ya nyumba za mawaziri kadhaa wa serikali, akiwemo waziri wa masuala ya mikakati mjini Jerusalem, waziri wa sheria Yariv Levin huko Modi'in, waziri wa uchumi Nir Barkat, mjumbe wa elimu Yoav, pamoja na naibu waziri wa mambo ya nje Sharren Haskel huko Kfar Saba. Mgomo huu uliitishwa na kundi linalojulikana kama Baraza la Oktoba, likiwa ni muungano wa familia za mateka waliouawa tarehe 7 Oktoba na manusura wa shambulio hilo ambao wanapinga vita vinavyoendelea Gaza na wanataka mateka wote 50 waliobaki waachiliwe mara moja.
Walizindua mgomo huo baada ya baraza la mawaziri kupiga kura kuanzisha mashambulizi ya ardhini katika mji wa Gaza licha ya onyo kutoka kwa jeshi la IDF kuwa hatua hiyo inaweza kuhatarisha maisha ya mateka. Mamia ya serikali za mitaa, biashara, vyuo vikuu, kampuni na mashirika mengine walitangaza kwamba watajiunga na mgomo huo au kuwaruhusu wafanyakazi wao kushiriki iwapo watapenda. Hata hivyo, shirika kuu la wafanyakazi lilisema halitashiriki mgomo huo, lakini kiongozi wake Arnon Bar David alitembelea uwanja wa mateka huko Tel Aviv siku ya Jumapili kwa ajili ya kutoa ujumbe wa mshikamano. Na kundi la Hamas limeeleza hii leo Jumapili kuwa mpango wa Israel wa kuhamisha wakazi wa mji wa Gaza ni sehemu ya wimbi jipya la mauaji halaiki na kuwafurusha kwa nguvu mamia ya maelfu ya watu katika eneo hilo. Kwa mujibu wa Hamas, mpango wa Israel wa kusambaza mahema na vifaa vingine vya makazi kuelekea kusini mwa ukanda wa Gaza ni njama ya wazi ya udanganyifu. Jeshi la Israel lilitangaza kuwa linaanza kusambaza mahema na misaada mingine ya makazi kuanzia Jumapili kama sehemu ya maandalizi ya kuhamisha raia kutoka maeneo ya mapigano kwenda kusini mwa Gaza kwa ajili ya usalama wao. Hamas kupitia taarifa rasmi ilisema kuwa hatua hiyo ya kusambaza mahema kwa madai ya kibinadamu ni hila ya kuficha uhalifu mkubwa na wa kikatili ambao wanajeshi wa Israel wanapanga kutekeleza. Awali mwezi huu Israel ilieleza kuwa ina mpango wa kuanzisha mashambulizi mapya kwa lengo la kuchukua udhibiti wa maeneo kaskazini mwa Gaza. Mpango huo umesababisha hofu na wasiwasi katika jamii za kimataifa kuhusu hatima ya ukanda wa Gaza ambao tayari umeharibiwa vibaya na ni makazi ya watu takribani milioni 2.2. Na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa hatua ya Urusi kukataa kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano inatatiza juhudi za kumaliza vita vinaendelea kati ya nchi hizo mbili. Akizungumza kupitia taarifa aliyochapisha kwenye mtandao wa X, Zelensky alisema kuwa Urusi haijaonyesha nia yoyote ya kukomesha mashambulizi, jambo ambalo linazidi kufanya hali ya vita kuwa ngumu zaidi. Tunaona kwamba Urusi inakataa wito wa kusitishwa kwa mapigano na bado haijaamua ni lini itakomesha mauaji. Hii inafanya hali kuwa ngumu, alisema Zelensky katika ujumbe wake. Katika hatua inayotarajiwa kuwa ya muhimu zaidi ya kidiplomasia, Zelensky anatarajiwa kuelekea Washington kesho Jumatatu kwa mazungumzo na rais wa Marekani Donald Trump. Kiongozi huyo wa Marekani amesema atatumia nafasi hiyo kumhimiza Zelensky kufikia makubaliano ya amani badala ya kuendelea kushinikiza usitishaji wa mapigano wa muda mfupi. Trump ambaye hivi karibuni alikutana na rais wa Urusi katika mkutano wa kilele ambao ulifanyika siku ya Ijumaa, alisema kupitia mtandao wake wa kijamii kuwa lengo lake ni kuachana na usitishaji wa vita vya muda na kuelekea usitishaji wa moja kwa moja na mkataba wa amani ya kudumu. Kwa mujibu wa Trump, mara nyingi usitishaji mapigano huwa haudumu na hivyo njia bora ni kufikiana kwa mkataba kamili wa amani. Mazungumzo ya simu na Trump kufuatia mkutano huo wa kilele, Zelensky alisisitiza kuwa kuwepo kwa amani ya kweli na kudumu, na aliongeza kuwa mashambulizi ya risasi na mauaji ya raia lazima yakome haraka iwezekanavyo. Katika ujumbe wake huo kwenye mitandao ya kijamii, Zelensky alitaja masharti muhimu kwa Ukraine kuafikiana na Moscow, yakiwemo kupata dhamana ya kuaminika ya usalama pamoja na kurudishwa kwa watoto ambao walisema walitekwa nyara kutoka maeneo yanayokaliwa na vikosi vya Urusi. Huku hali ya vita ikiendelea kuwa mbaya mashariki mwa Ukraine, mazungumzo ya amani yakiwa bado hajazaa matunda, macho ya wengi sasa yanaelekezwa kwenye mkutano ujao wa Washington, ambapo matumaini ya suluhisho la kidiplomasia huenda yakapata mwanga mpya zaidi. Maelfu ya wakazi wamelazimika kukimbia kitongoji cha Zeitun kusini mwa Gaza kufuatia mashambulizi makali ya mara kwa mara yanayoendeshwa na jeshi la Israel, hali ambayo manispaa ya mji huo inayoongozwa na Hamas imeieleza kuwa ni janga la kibinadamu. Kwa mujibu wa shirika la ulinzi wa raia la Gaza, takribani watu 40 waliuawa Jumamosi pekee katika mashambulizi yaliyoshuhudiwa katika maeneo mbalimbali ya ukanda huo. Huku mashambulizi yakiendelea, jeshi la Israel limetangaza mipango ya kuanza tena kuruhusu mahema kuwasilishwa Gaza na mashirika ya misaada, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kuhamisha kwa nguvu zaidi ya watu milioni 1 kutoka mji wa Gaza hadi maeneo ya kusini kwa kile inachodai kuwa ni kwa ajili ya usalama wao. Wakati hali ikizidi kuwa mbaya Gaza nchini Israel, maandamano makubwa yamefanyika hii leo Jumapili kupinga mpango wa serikali wa kuteka mji wa Gaza na kuwaondoa wakazi wake kwa nguvu. Maandamano hayo yameitishwa na familia za mateka pamoja na raia wengine wanaoamini kuwa kuendelea kwa operesheni za kijeshi kunaweka maisha ya mateka walioko mikononi mwa Hamas katika hatari kubwa zaidi. Wiki moja iliyopita, baraza la mawaziri la vita la Israel lilipitisha mpango wa kuteka mji wa Gaza kwa nguvu, hatua iliyokosolewa vikali na Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Msemaji wa manispaa ya Gaza amesema kuwa wakazi wengi wa Zeitun tayari wamehama makazi yao kufuatia siku 6 za mashambulizi ya anga, makombora na uharibifu mkubwa wa miundombinu. Vita vinavyoendelea vilianza baada ya mashambulizi makubwa yaliyofanywa na Hamas dhidi ya Israel Oktoba 7 mwaka 2023, ambapo zaidi ya watu 1200 waliuawa na wengine 251 kuchukuliwa mateka. Tangu wakati huo, mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Israel yamesababisha vifo vya zaidi ya Wapalestina 60,000 kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya ya Gaza ambazo Umoja unazitambua kuwa za kuaminika.